Tanzania, kwa majina yangu naitwa Samueli Mdotta. Siku ya leo uko pamoja na mimi katika kipindi chetu kizuri cha My Testimony. Unajua nini? Siku ya leo tuko na mchungaji Joel. Tutaenda kujua vitu vingi kutoka kwake, mwanzo wa huduma yake na vitu vingine kama hivyo ambavyo vitatusaidia kwenye safari ya wokovu na vitu vingine katika kuendelea kumtumikia Mungu tukiwa bado tupo hapa duniani. Lakini kubwa kuliko yote, usisahau kusubscribe, share, comment kwenye channel yetu nzuri ya Mwanzo Media Online TV kuendelea kupata update zingine nzuri na kubwa kuliko yote. Sasa mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Labda watazamaji wa kipindi chetu cha My Testimony natamani kujua niko na nani. Nimemtambulisha, lakini ni vizuri wakasikia sauti kutoka kwako mchungaji. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa mchungaji Joel Filipo ambaye nafanya huduma katika kanisa la GRCC Msalato TAG. Ndo mahali ambapo Bwana kwa sasa namtumikia.
Amina. Mchungaji Joel, nashukuru sana. Kama mtazamaji ulivyosikia hapo ni kanisa la GICC kama sijakosea.
GRCC.
GRCC liko pale Msalato. Historia ya huduma yako ulianzia wapi? Je, ulianzia hapo hapo GRCC au ilikuwaje? Na imekuwaje kwa mchungaji? Je, ilitokea tu kwamba ukapenda kwa wewe mchungaji au kuna watu wakakufuata wakakwambia kwamba bwana hebu kwa mchungaji, au vitu gani vilikusababisha wewe mchungaji? Na historia kwa ufupi ya huduma hii ya wewe kuwa mchungaji. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa huduma ambayo nimekuwa nikiifanya. Nimeanza kuwa karibu na wachungaji nikiwa bado kijana ambaye nampenda kumtumikia Mungu. Nimekaa karibu sana na watumishi wa Mungu na hatimaye nilijikuta baada ya kuwa nimeoa, nilijikuta napata wito wa kumtumikia Mungu. Na nimeanza huduma nikiwa chini ya mchungaji wangu kiongozi ambaye nilitumika naye kwa muda miaka mingi. Na baada ya hapo Bwana aliweza kumtwaa, nikabaki kusimama na huduma kama mchungaji kiongozi mahali pale. Na nimepitia changamoto katika huduma. Kuna changamoto ambazo unaweza ukazipitia, lakini sikukata tamaa. Niliweza kuondoka katika kituo kile, nikatulia mbele za Bwana na nikamwona Mungu akiniongoza katika tena kwa namna nyingine, na nimejikuta napata sehemu ya kumtumikia Mungu mpaka sasa nilipo katika kanisa la TAG GRCC Msalato.
Amina. Nashukuru sana mchungaji. Kwanza nimefurahi kwanza kusikia sauti ya Mungu, ndipo ukaenda kutumika. Katika nyakati hizi ambazo tunaziishi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la vijana. Yaani ile umekaa, umetoka zako unataka uende kumtumikie Mungu. Yaani umeamka, umelala umeamka, alafu unataka kumtumikie Mungu. Yaani bila kusikia kitu chochote. Sasa hii unaizungumziaje au kwako ilikuwaje? Sababu siku za leo tulizopo, yani tumekuja kujua kwamba tuna ministries nyingi, yani tuna vituo vya ibada vingi sana, hasa wanaoanzisha ni vijana na vitu vingine kama hivyo. Hebu unazungumziaje na kwako ilikuwaje kwamba wito yani ilikuwaje, yani ile mpaka wewe kutoka kuacha, yani kuacha shughuli ambazo ulikuwa unazifanya kabla na kuanza kumtumikia Mungu, yani kuacha shughuli za kiuchumi ambazo unazifanya na kuwa specific moja kwa moja kumtumikia Mungu.
Asante sana, namshukuru Mungu. Nimekuwa na wiwa na mzigo mkubwa katika kutumika kwa ajili ya wengine, kwa sababu nimekaa chini ya watumishi wa Mungu ambao nimejifunza vitu vingi. Na katika huduma huwezi ukapata wito tu, lazima uwe na wivu wa kimungu ndani yako. Kwa hiyo nilijikuta na waka wivu wa kimungu ndani yangu kwa ajili ya kuwafikia wengine, na ndoposa nikajikuta naingia kwenye swala la huduma moja kwa moja.
Labda hapo nikukatishe kidogo mchungaji, sababu kuna watazamaji ambao wanatutazama kutoka kwenye channel yetu ya Mwanzo Media Online TV, hasa kwenye kipindi chetu cha My Testimony. Huduma rasmi wewe ulianzia ilikuwa ni mkoa gani? Yaani chini ya huyu mchungaji ambao wewe ulijifunza kutoka kwake, sababu leo tumekuwa na labda mtumishi wa Mungu fulani anasema baba yangu mimi wa kiroho ni mchungaji fulani, afu nilianza nikiwa katika kanisa fulani. Hebu tujifunze, yaani nataka tamani tupate kitu moja kwa moja kutokea hapo, yani ilikuwaje? Sababu najua kuna watu wengine wengi ambao wanataka kutufuatilia, kuna kitu cha kujifunza kutokea hapo. Karibu sana.
Asante. Napenda kushukuru katika huduma ambayo Nimeanza kujifunza huduma chini ya mchungaji ambaye niliishi Dodoma kijijini kwa mchungaji Mazengo. Mchungaji Habeli Mazengo ndo mchungaji ambaye nilimkuta ameanza huduma hana washirika hata mtu mmoja. Kwa hiyo nilikaa pale kama mshirika, na lakini zaidi nikitumika chini ya kuwa karibu naye sana. Na hata baada ya hapo niliweza kubadilisha mwelekeo wa kimaisha. Nilihamia Dodoma mjini, napo pia nilifikia kwa mchungaji wangu ambaye anaitwa mchungaji Elia Ngobito, ambaye naye pia mwaka 2021 niliweza kuhamia Dodoma mjini. Nilikaa kwa mtumishi wa Mungu Elia Ngobito, nikatumika naye zaidi ya miaka 10 nikiwa chini ya mchungaji msaidizi katika kanisa hilo. Na baada ya hapo mtumishi wa Mungu ilimpendeza Mungu Bwana aliweza kumtwaa na nikabaki kuwa mchungaji kiongozi katika ile huduma ambayo nilikuwa nikitumika pamoja na mtumishi wa Mungu. Lakini haikuishia hapo tu, niliweza kukutana na changamoto. Yawezekana wakati mwingine Mungu huwa ana njia nyingi za kukutoa mahali kwenda kukuvusha tena eneo lingine. Nilikuta nasimama pale huduma na nikawa nimetulia tu kumuomba Mungu anipe direction nielekee wapi. Lakini namshukuru Mungu katika utulivu ule nilipata amani, nikajisikia kutumika na mtumishi wa Mungu anaitwa Mchungaji Samson Mkuyu. Nilikaa pale ndani ya miaka 3 nikiwa chini ya senior pastor mahali pale, nikitumika chini ya mchungaji kiongozi pamoja na wachungaji ambao tulikuwa pamoja nao tukishirikiana tukiwa kama watumishi wa Mungu chini ya mchungaji kiongozi. Na nilimwona Mungu nikiwa pale. Mungu alinipa utulivu na usikivu na unyenyekevu kwa yale ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa akitufundisha mahali pale wakati tukitumika pamoja naye. Aliweza kunifundisha utulivu, aliweza kuniambia tulia wakati bado haujapata huduma tena ya kuendelea na kutumika. Kaa tulia mahali hapa, Mungu atakupa huduma. Na ulifika wakati ambao Bwana ilimpendeza, niliweza kupata huduma ambayo mpaka sasa natumika katika kanisa la TAG GLCC Msalato. Asante sana.
Okay, mchungaji, hapa umetuelezea habari ya kutoka mwanzo wa huduma yako mpaka hapa ulipofika, lakini kuna kitu ambacho natamani nikijue kutoka kwako. Ni tukio gani ambalo lishawahi kukupata ambalo kamwe hutakuja kulisahau ndani ya huduma yako takriban ya hichi kipindi chote cha kutoka tangu umetoka kwa mchungaji ambapo ulikuwepo mchungaji wa mwanzo mpaka sasa hivi wewe kama wewe unajitegemea na uko katika kanisa la GLCC pale Msalato? Ni tukio gani au jambo gani ambalo kamwe hautakuja kulisahau ambalo umepitana nalo?
Asante sana ndugu mtangazaji, ni changamoto ambazo naweza kuwa nisiweze kuzisahau katika maisha yangu, katika utumishi ambao nimekuwa nao. Nimepata mtoto wangu amewahi kupata ajali ya kuugua na moto, ambaye alikuwa na uwezo wa kutembea mwenyewe na ikampelekea kuwa na hali ya ulemavu hata asiweze kutembea kwa miguu yake mwenyewe. Lakini sikukata tamaa, sikuvunjika moyo, niliendelea kusimama na Mungu na kumwangalia Mungu sana zaidi, na nikawa na amani ya kuendelea kutumika kwa sababu najua duniani tuna mapito, tuna mitihani. Lakini haikuishia hapo tu. Katika kipindi ambacho niko katika huduma nimekutana na jaribu ambalo nimewahi kuvunjiwa nyumba mahali ambapo ninaishi, mahali ambapo nimejenga, kutokana na maeneo ambayo watu walijitokeza akisema ni eneo lake. Kwa hiyo niliendelea kumsihi Mungu na kuwa na amani, nikajua huduma inayotafutwa wala si mimi. Kwa hiyo sijakata tamaa, nikajifunza kunyenyekea na kumtanguliza Mungu, kama Biblia ambavyo inasema kwenye ile Zaburi 127, Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo niendelea kumtumaini Bwana na mpaka sasa nina amani, naendelea vizuri. Na katika huduma naendelea kumwona Bwana akifanya mambo makubwa. Sikuangalia vitu kama hivi ambavyo navipitia, niliona ni vikwazo tu vya kawaida ambavyo mwanadamu anaweza kukutana navyo, ndio maana nasimama na Bwana. Kwa hiyo hata ndugu msikilizaji ambaye unanisikia, napenda kukutia moyo kwamba vipo vitu ambavyo utakutana navyo, vikwazo visiwe sababu ya Ya kukufanya kutoka katika huduma, ya kukufanya ukate tamaa. Hebu simama katika kweli ya Mungu, na Mungu kuna vitu atavifanya kwa ajili ya utukufu wake. Asante sana.